Hello guys, how you doing and welcome back to my YouTube channel. Na baadhi channel chakwa kinasyokie, so sahi ni bumper to bumper content sionthe tukamkuthia vau. Na if it's your first time to see my videos, kindly subscribe nĩ kana twende. Nĩtawa Lizzy Actress, no mũthĩ tũtembee ngalĩko sya Mĩtavonĩ kwa mtumishi etawa Nzau. So nĩtũkĩtha ndimwonia maũndũ ala wĩka. He has done a lot of credible things around kũu Mĩtavonĩ, nĩwĩkaa maũndũ maingĩ mo uchungaji na bado nĩ ũkũna a lot of farming. So nĩngwĩtha ndimwetea syĩndũ syonthe ila wĩtha ndakũna. So stay tuned nĩ kana twĩthe ĩmwe nginya mwiso wa video.
Hapa tuko Bethel, the altar of Bethel, Jacob's holy place. Hapa chini ukiangalia ni the Lord God of Israel. Na kama mnavyojua tuko hapa kwa mtumishi, tumekuwa na mtumishi the whole day. Sasa tumekuja kumalizia hapa kwa altar ambao tuko na sisters and brothers. So tutakuwa tukizungumza na baadhi ya wao ndio watueleze wao ni kina nani na wanafanya nini hapa. Kwa hivyo tegeeni hivyo. Habari zenu?
Mzuri.
Nyinyi huwa mnasalimianaje? Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Kila wakati.
Mungu ni mwema.
Na wailu. Sawa sawa. So, acha tuanze na sister hapa, naona ako na kipaza sauti. Hebu jiintroduce, wewe ni nani?
Okay, Sister Miriam Mbula of Saint Joseph Umoja Christian Church, Mathunya. Yeah.
Hapa sasa.
Ndo hapa.
Umetokea na wapi huko Ukambani kwetu?
Okay, nimetoka mahali panaitwa Kaiani. Si mbali sana.
Hapa ng'ambo ile.
Ya ng'ambo ile ingine.
Aha, yeah.
Yeah.
Okay. So, si utueleze uliwazaje, ulikujaje hapa na ni role gani una play hapa?
Okay, first, in the year 2014, I had a very strong inner calling from God. Nikasikia Mungu akiniambia kweli nimtumikie. That time nilikuwa nimemaliza form 4, 2013. Pia nimelelewa in a devout family and nilikuwa nakuwa encouraged sana na church activities kutoka utotoni. Na hapo kupita katika ule wito niliousikia, na pia kukuwa influenced by role model, which is Sister Helen. Naweza karibia. Sister Helen being my role model is also my aunt. Ni sister wa babangu.
Oh, yeah.
Na nilikuwa highly influenced by her. That, okay, kwa Mungu ni furaha na kwa Mungu kuna amani. Na kuangalia ile maisha amekaa, nikakuwa influenced sana, na nikaona pia nami nijitolee kumtumikia Mungu na hata pia kutumikia wengine kama ulivyo wito wa utawa. Asante.
So that was in 2014 ndio ulikuja hapa?
Yeah, in the year
Since 2014 mpaka today, what have you gone through ama what have you been doing?
Okay, since 2014, first I joined the first class of sisterhood, which is the novice, where I served for 3 years, being introduced in the church activities and all the community work that each and everyone has to go through under novice. Then I went also through postulant for another 3 years. That was in the year 2020. And that's when I went through my second vows to be a sister. After the first vows were after the novice, 3 years in the year 2017, and also in the year 2020, nikaenda hizo vows zingine za kuwa postulant, ya kwamba nimejitolea hata kutumwa katika huduma ya Bwana, kwa maana sisi ni postulant sisters, huwa tunatumwa kuhudumia watu na hata pia kwa kazi ya hata like right now I'm in Mount Kenya University, nasoma kukuwa mwalimu, kwa hivyo nitakuwa nahudumia watu katika education, serving others.
So hiyo masomo yote ya sisterhood ulisomea hapa?
Nilisomea hapa kwa mtumishi. Yeah.
Walimu wako hapa ama walikuwa wanatoka mahali wanakuja?
Walimu, mwalimu mkubwa wa kwanza ni mtumishi na wa pili ni Sister Helen.
Oh,
yeah, kwa maana ndiye mkubwa wetu.
So sasa, University of nini, MKU unasomea education?
Nafanya education, bachelor degree, na specialize under maths and chemistry. Yeah.
Watu wengi sana wako na imani, wanaamini kwamba masomo si lazima. Mbona hapa mna value masomo sana juu? Hapa tukiongea na mtumishi nasikia huyu amesomea hapa, kaenda university, huyu amesomea hapa, ako college, huyu.
Ukiangalia hata kwa mitume wa Yesu, wote walikuwa wamesoma. Luka Alikuwa daktari. Je, kweli hata kama alikuwa mtume akiwa daktari, si alienda through university akakuwa daktari? Na akiwa daktari vile akajitolea kumtumikia Mungu. Nami nimeamua kumtumikia Mungu, na hata pia katika masomo yangu nisome, nikuwe mwalimu, lakini bado ndani ya Mungu. Yeah.
So saa hiyo umepitia hizo vows zote, sasa uko full sister, eh?
Nimebakisha moja, the final vows. Bado nimo katika hali ya masomo ya kanisa. Kwa hivyo bado nangoja after other 6 years ndo nitakuwa nimefikia the final vows.
6 years?
Yeah.
Yote inachukua how many years?
It should be 12 years.
Wa, wa. Na hapa kwenu mnakuanga kama Catholic, kwa sababu Catholic, unafikanga mahali sasa kabla hujapitia ile the final vow now, unaambiwa udecide sasa, now it's now or never, kwamba unataka kuendelea ama you can be set free, uende uolewe na
yeah, In Umoja Christian Church Mathunya, hiyo tu ndo the process. The first one kwa novices, the first 3 years ni ile hali ya kwanza wewe ujichunguze kama umependa maisha ya kukaa kwa kanisa. Na hapo ndio hawa watoto wetu wamo katika hiyo stage ya novices. After that, watakapopendezwa na maisha ya kanisa, kwa saa hii tumo nao tunawafunza, watakapopendezwa na maisha ya kanisa, wataingia in postulants. Ile sasa mimi niko hapo nayo, ukishamaliza under postulant, unajitolea kutumika sasa. Najitoa katika utumishi wa kanisa, katika ibada, katika kila jambo ambapo naongozwa na watawa walio wakubwa wangu kama Sister Helen, wanaponiamuru nifanye jambo, I must show obedience.
Sure.
Then after that, after the postulant, nitakapo graduate under that class of postulant, sasa ndo nitakuwa kweli niulizwe nimeamuaje. Sasa kama nimeamua kumtumikia Mungu daima na milele, sasa ndo nitaingia the final vows.
Okay.
Yeah.
What is your vision or future plans?
Yes.
Yeah, in your life?
My future plans, nimekuwa na hili jambo ndani ya moyo wangu sana. Ningependa kuona kanisa letu limekuwa na pia mimi nimtumikie Mungu kuendelea. Yeah.
Amen. Hebu tupatie sasa your mentor na teacher.
Yes.
Naye pia tuambie jambo. Karibu sana, sister.
Thank you.
Asante. Kwa majina naitwa Sister Helen, kwetu ni Kaijani. Huyu ni mtoto wangu. Year 2000 ndio tulianza hii kanisa.
Wewe ni founder member?
Ni founder member. Ndio tulianza hii kanisa. Na mimi nikajisikia ndani ya moyo wangu, maishani mwangu yote, nimeamua kumtumikia Mungu. Na nikaamua nadhiri zangu na wito wangu nitavilinda.
So katika hiyo miaka yote, tuseme achievement, so ile inakufanya proud, useme you are proud of those years since 2000 and 2000.
Yes.
Those are 24 years. What can you say you are proud of achieving?
Mimi nilipendezwa kwa maana kuna changamoto mingi ambayo tulipitia. Lakini katika hizo changamoto tumeona mkono wa Bwana. Hata katika mapito mtumishi aliyopita, tulikuwa tunaandamana pamoja. Akichopa pande hii, kwa maana askari walikuwa wananizuia, unajua nilikuwa mtoto mdogo. Sana pita pande, namfuata, namfuata, hata sasa nikaamua kumfuata yeye.
Na sasa penye sasa ulijiunga na hii kanisa, initially kwani ulikuwa familia yako wanaabudu wapi?
Familia yangu, mamangu, babangu alikufa akiwa hapa.
Hapa?
Alikuwa
nasema before 2000 now, huko nyuma.
Hapana, hakuwa anaabudu hapa. Babangu alikuwa anaabudu MBC, mamangu hakuwa anaenda kanisa.
Unajua Nyange?
Namjua Nyange, namjua, hata najua kwake.
Rafiki yangu. Okay, sasa saa hiyo venye ulitoka ABC kwa mfano, ukajiunga na kanisa mpya ambao pengine watu hawakuwa wameielewa. Huko kwenu nyumbani watu walikuchukuliaje ama walikuwa wanasema nini ama wanakuambia nini?
Huko kwetu wengine walikuwa wanakubali, wengine hawakuwa wanakubali. Lakini mamangu na babangu wakaniunga mkono.
Wow, that's nice. Nafikiri ni asante. Kuna nani mwingine ataongea? Na yes. Kutaongea brother tu, lakini kabla hujaongea nataka sister mwingine ule ako in charge, niliambiwa ako in charge mambo mingi. Kaluge pia wataongea. Okay. Okay, karibu sana sister.
Asante. Kwa majina ni Sister Dorcas. Kwa utumishi nilianza 07. Nilikuwa mgonjwa by then. Nikaletwa, mtumishi alikuwa huku Madhunyi. Nikaletwa.
Na nani? Uliletwa na nani?
Na baba na mama usiku. Nilikuwa mgonjwa.
Oh, yeah.
Usiku sana. Nikaombewa na mtumishi, nikasikia vizuri. Kutoka hapo, mi nikaamua kukaa na mtumishi. Kwa ile huduma niliona kwake. Hadi wa sasa, niko tu.
Hiyo uponyaji ilikuwa instant?
Kabisa.
Hapo hapo?
Hapo hapo.
Wow.
Amen.
Wow. Amen. Na tuseme katika hiyo miaka yote, kuanzia na challenges, ni challenges gani umepitia hapa?
Kwanza, matusi ndo ilikuwa mingi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Hata Yesu alitusiwa.
Lakini hatujali. Kwanza kwetu nyumbani, watu hawakuwa wanataka. Brother zangu walikuwa wanasema, "Huyo ameenda kukaa, huyo atakuwa aje?" Lakini nikaona Mungu. Mambo ikaendelea, ikaendelea. Wakakuja, wakakubali, tukaendelea, wakanifuata. Hadi wa leo, wako tu, niko nao hapa.
Wako hapa?
Mama, baba, wote, mpaka sisters.
Ai, wow. Wow. Alafu sasa benefits zile tangu ukuwe hapa, hiyo miaka yote since 2007, unaweza kusema benefits, manufaa ile ulipata kupitia hii huduma katika uongozi wa mchungaji?
Ile faida niliona kwa mtumishi, unajua kawaida ya watu, mtu akienda kuombewa, ukiishi mahali, lazima kukuwe na uletewe vitu kutoka kwenu, ufanyiwe nini, lakini hapa kwa mtumishi, kila kitu mtumishi anasaidia, either ni nguo, either ni chakula, kila kitu mtumishi anasimamia. Kwa hivyo, hiyo shida mingi sijaiona, alinisimamia tu.
Amen. Sasa hapa unashikilia role gani hapa katika hii huduma?
Kwa hii huduma, mi nakuanga mtu wa mashambani.
Nilikupata na soko kubwa asubuhi pale, soko kubwa, watu wamepanga laini na magunia hapo.
Mi nawahudumia wateja wangu, watu wa mama, wa sukuma.
Wa soko.
Wa soko, Mama mboga.
mama mboga.
Pia wababa wanakuja wakitaka avocado, saa hii nimeuza. Unaona miti haina kitu.
Naona.
Nye zimeenda. Nikaweka pesa kwa mfuko. Mahindi nauza, kila kitu. Nyanya, kila kitu iko kwa shamba. Naangalia, ya kuuza nauza, ya kuweka kwa ghala tunaweka. Hivyo tu.
Alafu hapa tumezunguka, ile shamba iko hapa ni kubwa sana, iko kila kitu, mboga, mahindi, maavocado, nini. Nyinyi huwa mnafanya kazi shambani?
Kabisa.
Na hiyo usafi yote hii. Watu wengi wanaamini kwamba ukiwa sister ama mchungaji ama nini, kazi chafu, nyinyi mnafaa kuwa saa yote, kuna kushikashika matope.
Hapana. So, ulinipata wapi asubuhi?
Pale.
Nilikuwa aje? Nilikuwa hivi? Nilikuwa mtu mwingine na sasa ni mtu mwingine. Nilikuwa sasa kwa soko. Tunafanya kazi.
Ila nimeadmire ni hiyo kazi yenu kwa kufanya kazi, kuonyesha watu kwamba you can do. Kwa sababu watu wengi wamezoea kuomba. Kwanza huko Nairobi kuna watu wengi wanadanganya watu, "Pandeni mbegu, mbarikiwe," na at the end of the day, yeye ndio anabarikiwa, watu wengine wabarikiwe. Lakini hapa nimeona everybody ako happy, ametosheleka. Naweza kusemaje sasa?
Chenye naweza kusema ni kila mtu ajitolee na kila mtu afanye kazi. Hata huduma bila kufanya kazi haiwezi kuendelea. Sasa mtumishi akae chini, tutatoa chakula wapi? Na hafanyi kazi. Si tutaomba? Najua hatutaki hizo kupanda panda hizo mbegu. Ndo tunafanya kazi na mikono yetu. Ndio Mungu atubariki.
Watu wameniambia kwa wakati nilichukua video juzi na nikaposti, watu wakasema, "Huyo mchungaji huyo ndio mkweli kabisa, because wale wengine wakiitisha mbegu, yeye anajipandia mbegu hapa."
Hiyo ni ukweli.
Na sasa mnalipwa ama it's free service?
Hapana, hatulipwi. Ni kujitolea tu kwa mioyo yetu, free. Kila mtu anajitoa, anafanya ile kazi anaona ni nzuri.
Tunapendekeza Mungu. Hatupendekezi mtumishi, hatulipi. Juu kwa ile mambo tuliona, hatulipi. Tunajitolea tu kwa ajili ya huduma ya Mungu.
Sasa wewe umequalify kabisa full sister.
Kabisa.
Kabisa, kabisa.
Kabisa.
Nimesikia kwamba mtu akishahitimu ana mahali inapelekwa kwao na nini, kwenu imepelekwa?
Bado. Lakini tunaelekea.
Ndio.
Tunaanzia tu.
Niliambiwa, kuna yule niliambiwa tunapeleka mbuzi hivi karibuni, na mimi nitakuwa mzee.
Welcome.
Ni nani huyo?
Ni Sister Helen.
Oh.
Mkubwa wetu.
Oh. Congratulations.
Yeah.
Yeah, ni vizuri. Okay, nashukuru. Wacha tusikie kutoka kwa brothers.
Yes.
Nao watuambie ushuhuda kidogo. Oh.
Kuna Sister Miriam hapo yule mkubwa, huyo ni dereva.
Oh, driver namjua, anakuja kwake. Wacha tusikie brother, alafu huyu aongee na huyu. Huyu ndio atatufungia, si ndio? Sababu ya, ndio asummarize kama kuna kitu imebaki. Brother ni mgani ataongea?
John.
Mr. John.
Sawa, okay.
Karibu sana, majina na
Kwa majina naitwa Brother John, Umoja Christian Church, hivyo.
Na ulijikuta hapa aje? Ulikuja, how was your coming here?
It's a very long story to tell. Na mimi kitu cha kwanza nilikuwa mgonjwa. Nilikuwa nimeingiliwa na maroho. Najua Yesu aliponya wengi. So my parents brought me huku.
So ni your parents walikuleta?
Eh, wanileta.
Okay.
After nikiwa nimetatizika sana, sikuwa na hope kama nitaishi. I thought I will die. So nikakuja mahali kuna mtumishi, wakanileta mahali kuna mtumishi, nikaombewa, nikapona. Maroho yenye ilikuwa inanisumbua, sikuwa nalala usiku. Wakati mwingine najisikia ni kama nimeenda. Hiyo kitu yote ikaisha. And now, then I'm here.
When was that?
It was the year 2015.
2015.
I was in,
Ulikuwa shule wakati huo?
I was at high school form 3.
Form 3.
Yes.
Na uliendelea?
Niliendelea, in fact, ingekuwa si mtumishi singeendelea. Juu hiyo kitu, hiyo mashida yote, vile ilikuwa, it was very hard for me to learn. Lakini wakati niliombewa nikapona, nikaendelea masomo mpaka nikamaliza form 4, nikaenda college, I've done ICT. So, iko hivyo.
Ulisomea wapi?
Nisomea at KIPS College.
Oh, yeah.
Yes.
Kwa hivyo mchungaji ana encourage sana masomo.
Ana encourage sana. In fact, alikuwa ananisupport.
Fees ulitoa wapi?
Fees, I can say, nilifundiwa na mtumishi Sam, ingine wazazi wakachukulia pale pengine.
Sasa mtumishi akiwa sponsor hivi ama akiwasomesha hivi, mnamlipanga aje?
Hakuna kitu unaweza kulipa. In fact, kama ni vile tu kama inakuanga kwa wazazi, huwezi lipa mzazi kitu. Hata hatuwezi lipa mtumishi kitu.
Kwa hivyo wanajitolea kama mzazi.
Anajitolea. In fact,
na uko free, tuseme umemaliza college na pengine umepata job, uko free kwenda kufanya job ama?
Niko free, lakini for now, mimi majitoleo yangu, majitoleo yangu, na chenye niliamua kutoka juu, yani chenye niliamua, nitatumikia kanisa. So my ICT actually, I actually practice it here inside.
Oh, yeah. Hujapasuadiwa na mtu kwamba kaa hapa?
No, no, si, hakuna mtu. Hata wazazi wangu hawakuniamulia mimi mwenyewe.
Na hawakuambiangi toka ukafanya kazi, kitu kama hiyo?
Let me tell you the truth. Kitu ya kwanza, kupata wazazi wanaokubali. The first time I said yes, I will serve as a brother in Umoja Christian Church. And I tried to be open to my parents. The first thing I met, their eyebrows were very open. Yani, walikuwa wamekunja uso. Kwa nini usitumikie Mungu katika ile kanisa? Hawaelewi vile, yani sijui, hata sijui nini nakuanga imefunga watu. Hawakuwa wanaelewa vile nilikuwa, yani venye nilikuwa na mateso. Hata I remember one day, one time, niliambia mamangu, "Saa hizi niko karibu kufa. So, mi nikikufa," hawakukumbuka hayo yote. Babangu, sijui, hawakukumbuka vile nilikuwa nawatatiza usiku mzima, sikuwa nalala. Vile sikuwa nakula chakula. Vile sikuwa sijui nini. Masomo yangu vile ilikuwa, lakini hayo yote.
So now as a brother, unakubaliwa kuoa ama wewe uta keep celibate?
Sikubaliwi kuoa, kwa maana huo ni uamuzi wangu, celibate milele. Celibacy. Hiyo life.
Sawa sawa, wacha tukuje hapa kwa small sister.
Sawa.
Karibu sana, majina?
Kwa majina naitwa Sister Agatha.
Kutoka Umoja Christian Church. Kwetu ni mbali, Makueni.
Makueni wapi?
Wautu, Kilungu.
Kilungu, huko ni kwetu huko. So, kutoka all the way from Wautu ulijipataje hapa?
Nilikuwa mgonjwa. Nilikuwa nasumbuliwa na mapepo, sijui ni mapepo ama ni nini. Juu nilikuwa nakunywa maji usiku mzima. Nasikia koo haina maji.
Kukunywa tu, kukunywa tu.
Kukunywa, kukunywa tu. Na hiyo shida ikianza, nilikuwa tu nakula machungwa na ndengu. Hiyo ndio ilikuwa chakula yangu. Tukaendelea hivyo. Ndugu yangu, kuna ndugu yangu anaitwa Boniface Musyoki. Ndio alinileta huko. Huko kwetu hatukuwa tunajua mtumishi.
So huko kwa makanisa yote ya kwenu hakuna ile ilikusaidia, ilikuombea?
Hapana.
Hakuwa delivered, kiu ikaisha?
Hapana, hakuna. Alafu nikakuja huku, nikaletwa huku na ndugu yangu Musyoki. Mtumishi akaniombea na nikapona.
So ulipopona ni ulikaa voluntarily ama ulikuwa unaogopa unaweza kwenda ugonjeke tena?
Hapana, nilikuwa tu nakuja. Hiyo wakati ilikuwa 09. Nilipoanza kuja huku. Nikaendelea hivyo, mtumishi akakuja akaniombea, nikapona, mi nikakuwa sawa. Alafu nilipokuja nikasema, nikaambia mtumishi, nilikuwa mgeni. Juu huko kwetu ni mbali na huku Machakos ni sijui watu. Nikajisemea mimi. Kwa kanisa ikiwa imejaa, nikasema, nikipona, mi nitakuja nikuwe sister kama Sister Helen. Wakati wa kwanza.
Wow.
Na nikaendelea hivyo, nilikuwa sasa by that time nilikuwa mshonaji. Nilikuja huku nikiwa mtu mzima, nikifanya kazi.
Wewe ndio niliambiwa ndio unashonea hao hizi manguo hivi?
Ja.
Hizi safi hivi, smart hivi.
Kwa kusoma, nilisomea huko kwetu. Na nikakuja huku nikiwa mtu mzima, nikiwa nafanya kazi na mikono yangu. Yeah.
Wow.
Na nikaambia mtumishi, nitakapopona, mi nitakuwa sister. Nitajileta, nitatoka huko kwetu, nikuwe nijiamulie mimi mwenyewe. Sijaamuliwa na babangu, wala mama, wala mtu yeyote.
Hawaja kudiscourage?
Hapana.
Saa hii wakikuona, unaendanga nyumbani by the way?
Mi naendanga, lakini
ukienda nyumbani wanakuchukuliaje ama wanakukaribishaje?
By that time, kulikuwa na ndugu yangu anaitwa Thomas. Nilipokuwa nakuja huku, aliniambia, nilikuwa na challenge. Akaniambia, "Ukienda huko unakoenda, ukipata shida, usiwahi niambia." Na mi sijui, juu hawakunisaidia wakati nilikuwa na shida. Nikamwambia, "Mi sitakwambia." Na ikakuwa hivyo hata sasa. Ikafika kiwango, wakapatwa na shida, ndio wakanifuata. Akakuja huku akiwa mgonjwa, akaombewa na mtumishi, akapona. Sasa akaamini huyo Mungu.
Na ako hapa?
Hapana, ako nyumbani, Lakini ako sawa.
Oh, ako nyumbani. Na hawakuambiangi, "Rudi nyumbani, leo tunataka wajukuu"?
Wamenifuata juu ya shida ile wameona.
Nasema watu wa nyumbani.
Oh, wa nyumbani sasa. Wamekuja huku. Saa huku, tukiwa na sherehe, wanakuja. Wanaabudu huku na wanarudi huko.
Kwa hivyo wako sawa?
Wako sawa.
Asante sana. Wewe ni Dorcas yule wa Biblia wa kushonea watu manguo.
Ndio.
Na alipendwa sana mpaka aliombewa akarudi hai.
Huyo alikuja mpaka na pesa zake zote, 20,000, mpaka cherehani, kila kitu yote.
Ile alikuwa amefanyia.
Akasema ya kwamba situmikie kanisa.
Wow. Wow, wow, okay, sawa. Si tufungiwe na nani? Ama kuna pande ya wataongea? Wacha, nilikuwa nataka tufungiwe na Mary. Yeah.
Yule mdogo.
Mgani?
Huyo, huyo msomaji.
Mwenye alianza? Huyu unasema huyu mshonaji? Huyu. Sawa, sawa basi. Driver, huyo nilimuona anaendesha gari, sasa nilishindwa gari ya pastor inakuja peke yake, kumbe ni driver. Okay.
Kwa majina ni Sister Miriam. Jambo ya kwanza.
Kutoka wapi?
Kutoka Kaiani.
Oh, okay.
Jambo yangu ya kwanza, nilikuwa mgonjwa. Alafu wakati nilikuwa mgonjwa, hii kanisa ilikuwa pande ya kwetu huko Kaiani. Sasa mamangu akanipeleka huko nikiwa mgonjwa. Mtumishi akaniombea.
Nikapona. Sasa kwa kupona kwangu, nikawa kuna kitu kinanisemea katika moyo wangu, nimtumikie Mungu. Na hiyo jambo ikanisumbua sana kwa muda mrefu. Nikikaakaa, nafikiria tu kutumikia Mungu. Siku moja, nikawa nasumbuka, nikuje huku kanisa hii, nisikuje. Nikaamua. Nikakuja. Sasa wakati nilikuja, nikuja nikaambia mtumishi, mimi kwa moyo wangu nimeamua nimtumikie Mungu. Na hakuna jambo lingine. Wazazi wakatae, wakubali, majirani waseme chenye watasema, mimi nitamtumikia Mungu.
So majirani walichukuliaje na watu wa nyumbani?
Waliongea. Najua ni kawaida kuongea. Waliongea wakawa wanasema ni kama nimepotea. Nitatokea wapi? Lakini hiyo yao ilikuwa tu kazi bure. Juu nilikuwa mimi mwenyewe nimeamua nimtumikie Mungu. Waliongea na mwisho wakanyamaza, na wengi wakanifuata, wakuja kuona nilienda wapi, nafanya nini. Wakaja wakapata naendelea na neno, na inasonga mbele, haiendi nyuma. Yes.
Wow, that's nice. So nilikuona wewe ni driver. Nasikia wewe ni driver wa masista wale wengine wote. Ulikuwaje driver?
Wakati nilikuja huku, hapa hapakuwa na gari. Siku moja nikaambia mtumishi, nataka nikuwe driver.
Na hakuna gari hapa?
Hakuna, hata bicycle hakukuwa nayo.
Hiyo vision uliona.
Mtumishi akaniuliza, "Sasa unasema ukuwe driver, utakuwa unaendesha gari gani?" Nikamwambia Mungu ataleta. Si akanipeleka huko driving Nairobi, nikaenda nikafanya, nikamaliza.
Ukapata license?
Yes.
Lakini hakuna gari ya kuendesha.
Yeah.
Hata pikipiki.
Nilipomaliza kumpeleka hivi, nilinunua gari leo na license yake ikatoka leo.
Amen.
Akaendesha kutoka Nairobi.
Akiwa Kurutu akaileta mpaka hapa.
Eh.
We, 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 we. Hiyo ni testimony kali.
Kwa hivyo yeye alipata license hata kushinda mimi.
Sasa ikawa wewe huna license, yeye ndio kuna license.
Hapo ndio alikuwa pata license.
Wow. So that was when?
2013.
So kutoka 2013 wewe ni driver mpaka leo.
Hata yeye ndio alikuwa ananifundishanga. Mimi sikuenda pahali.
Wow. Okay, tuseme sasa huduma yako hapa unasikia inakupelekaje?
Iko sawa kabisa. Juu hata nikisema si kabisa, najidanganya. Kwa maana katika huduma kunakuanga na mambo mengi. Kuna changamoto. Hata tukiangalia Yesu mwenyewe alipokuwa katika huduma yake, kulikuwa na changamoto. Lakini alikuwa anaomba Mungu, anamsaidia. Kwa hivyo katika hii huduma yangu, naona ikiwa kabisa, ikiwa nzuri. Changamoto zikitokea, tunaomba Mungu anatupa nguvu na tunasonga mbele.
Amen. Wa, hiyo ni poa na nimeshukuru. Asante sana, wacha tuone ule sister aliyefungua afunge.
Introduce hao wasichana.
Yeye ndio ata introduce, yeah, introduce hao.
Okay. Yeah, it's good that I introduce our young sisters to be. Si ni vizuri wajisemee majina? Yeah. Karibu.
Kwa majina naitwa Purity Wangechi from Nyeri.
Kwa Gachagua.
Kwa majina naitwa Mercy Mukonyo Ngotho from Nairobi.
From Nairobi ama from wapi? Kitui ni wapi?
Wewe ni Born Town, ameamua hivyo.
Kwa majina naitwa Agnes Nzilani from Mathunya.
Majina naitwa Rosemary Mutindi from Kalicha.
My name is from Kayani.
Thank you very much. Blessing to you all.
Ule wa media ni mgani? Ule ana edit videos?
Ndo huyu. I would also like to introduce myself once again. As I said, Sister Miriam Mbula of Saint Joseph Umoja Christian Church, Mathunya, and I am delighted to welcome you to our service and also to our community. Here, we grow together in faith, love, and also service.
Supporting one another in this joyful journey with Christ.
Amen.
Cha maana ninachoweza kupenda kusema kwa wote, nawakaribisha wanaotaka kujumuika pamoja nasi katika ibada yetu ya kanisa, ambayo ni ibada ya upendo, ni ibada ya uponyaji na ni ibada ya imani, na pia ni ibada ya kuacha dhambi. Nawashukuru sana na nawaombea baraka za Mungu, mbarikiwe baraka kwa wingi. Asante sana kwa kututembelea.
Amina.
Nashukuru.
Asante.
Haya.
Wow, mtumishi, si utuambie last word tukienda.
Nimeshukuru Mr. Mutisya kwa kunitembelea. Nimeshukuru kwa nyote na Bwana wabariki nyote. Na najua watu wengi tu wakitusoma wanatusoma ya kwamba mtu ambaye hawezi kusomeka vizuri. Lakini palipo na wadogo na wakubwa, lazima papate kuwa na changamoto. Kwa maana hawezi kuenda kwa njia moja wote. Kwa hivyo nashukuru sana kwa ajili ya wote watakayoona huduma hii yetu, na wote tunawakaribisha wote wakiwa na shida. Sisi tunapenda wageni na tunawakaribisha wote kutoka kila pahali, either kutoka wapi, kutoka nchi gani, wala kutoka kwenu kabila gani. Ibada yetu ni katika huduma ya kutumikia katika njia ya Biblia, kutumika katika ile njia ya ukweli, kugeuza watu kubadilika, kuacha dhambi, kukaa katika Biblia na matendo ya Biblia. Kwa hivyo furaha yangu ni kwamba ya kwamba Mungu alinipa hii wakati na kukusanya jambo kama hili, ni nguvu za Mungu. Ukulima ni jambo ilikuwa inatumika na mtumishi wa Mungu, jina lake alikuwa anaitwa Suleiman. Na Suleimani nilisoma vitabu vyake, ndipo nikafanya mambo mliyoyaona hapa. Nikajenga madhabahu kama haya, altar hii, nikajenga madhabahu ingine kule, na jambo lile mliliona hapa katika hii kanisa letu. Basi tumewakaribisha wote, na wale wanataka kupona tunawakaribisha, wale walio na changamoto za magonjwa, za mashida, wote mmekaribishwa. Msisumbuke ya kwamba mtakuja na pesa, hapa kwetu hatuitishi pesa, ila tu tunakufundisha vile utaishi, na sadaka ukitoa unajua maana yake ya kutoa. Lakini hatukukaribishi kwa ajili ya sadaka yako, wala hatukuiti kwa ajili utolee sadaka. Sisi hatuna njaa ya pesa wala ya sadaka, lakini tunatarajia watu wafanye kupita katika madhabahu na kupita katika sheria za Musa. Ndio mwongozo mzuri wa maisha. Bila sheria hakuna kuishi. Yesu aliachia watu upendo. Na huo upendo usipokuwa na sheria sio upendo. Lazima upendo na sheria. Mwenye ambaye ako na upendo hawezi kukuchukia. Mwenye aliye na upendo hawezi kuchukua kondoo lako. Mwenye aliye na upendo hawezi kukasirikia. Mwenye aliye na upendo anakuhudumia kwa upole na kwa ukamilifu na kwa unyenyekevu. Kwa hivyo tuko na upendo, tunahudumia kwa upole na unyenyekevu wote kutoka kila pahali. Katika jina la Yesu Kristo, asante.
Kabla hujamaliza, nataka nikuonyeshe venye nilichukua ile video ingine ya last time hapa, yes, watu walirespond vizuri, wengi. Na wakasema, kuna mmoja anaitwa Miriam Mbula, alisema, "Congratulations, mchungaji, on your faithful and unwavering service to God's people. Your commitment to preaching the word of God as it is written without compromise has been a great blessing to our community. Through your guidance, we have grown in faith, truth, and righteousness. Your dedication to shepherding God's flock with wisdom and integrity is truly inspire."
Ndio madamu wangu na ndio alilea hao wakiwa wachanga. Walikuwa wachanga, hawakuwa hivi. Wote, hata huyu alikuwa mchanga. Kwa hivyo, tuligrow tukiwa hivyo na tuko na watoto ni saba ama ni saba.
Acha aongee kitu, mpatie hii kanini ama nimshikie. Aha. Masia, kwa majina unaitwa?
Milka Ndunge Muinde. Tuko na watoto wa saba.
Mlioana mwaka gani?
2000.
2000. 99, 1999.
Kwa hivyo mlizaliwa pamoja na hii kanisa hapa. Na usikiangi uko intimidated kwa sababu mzee amezingirwa na hao masisters wote hapa na wewe ni mama?
Mimi niko sawa.
Uko sawa kabisa.
Amen. Ni watoto wangu.
Na unawalinda sawa sawa. Okay. Yeah, wale walikuwa wanauliza kama mtumishi ako na bibi, mnamuona sasa. Yeah.
Asante sana, barikiwa.
Asante.
Mr. Mutisya.
Yes.
God bless you.
Thank you.
Very much.
Okay.
Asante.
Thank you.
Wapigwe picha.